Sasa hapa nataka ni video hii inaweka namna ya kushare code. Najua sio kila mtu anapenda issue ya kuset set, muda mwingine inakuwa na uzito. Hii ni kwa wale watu wa Call of Duty. Kwa hapa nishatengeneza settings za Call of Duty. Kwa hiyo kwa wale ambao sio rahisi, sio lazima useti. Hapa naonyesha namna ya kushare code. Kwa hiyo sasa namna ya kushare code, ila nataka nielekeze vitu ambavyo nimeviseti. Yani bonyeza hii start button hapa ili ujue kipi nimekiweka wapi, na unaweza ukatumia hizi code alafu ukitaka kuziedit utaedit pia. Kwa hiyo direction kama kawaida tutatumia hii hapa. Sawa? Direction kama kawaida tutatumia hii hapa, hii ndo ya kutembelea, sawa? Alafu hii ndo kama kawaida ya kugeuka, hii itakuwa ni ya kukimbia ukipress kwa chini, sawa? Nini kingine, hii itakuwa ni ya kuchuchumaa hapa, nadhani unaona hiyo note, hiyo kupiga goti. Alafu hii ya kuchuchumaa hapa itakuwa ni hii hapa, nadhani umeiona anachuchumaa. Alafu kuchange gun, nadhani unaona hapo ameshika kisu, ni hizi direction mbili hapa, nadhani unaona amechange gun, sawa. Okay, this guy wanna kill me, where is he? Sawa, let's go. Alafu kushoot, kuaim tumeweka hii ya chini, sawa. Nadhani unaona ana aim, sawa. Kushoot tumeweka ni R2 hii ya kulia, nadhani unaona ana shoot, sawa. Alafu ku refill gun tumeweka ni L1 hapa ambao ni LB, you see, sawa. Nini kingine cha muhimu? Hii button hapa nimeweka ni X button hapa, kama unaona. Kwa hiyo ni muda ambao inafaa kupress, ukipress hapa ita function, sawa. Kwa hiyo hivyo ndio vya muhimu ambavyo nimeviseti kwenye nanli. Sasa twende namna ya kushare hizi code. Hakikisha kwanza unapita Play Store, una hii application yako hapa, connect pad yako kawaida hapo, iwakie namba 1. Nadhani connect pad yako kama yangu hapo, download hii application, sawa. Hii hapa umeona hii application, ukipita Play Store download hapa, kuna vitu itakuomba uvifungue, vifungue vyote. Ukishavifungua sasa, ukishaingia kwenye application yako, njoo hapa about. Ukishaingia about, njoo hapa, unaona hapa advanced settings, utaingia hapa advanced settings, njoo hapa configure mutual transmission, unapaona hapa, click hapa, then njoo download preset. Kwa hiyo itakudai uingize hizo extraction code. Kwa hiyo extraction code za Call of Duty ambazo nimetengeneza ni hizi hapa. Kwa hiyo utaingiza 36 68 50, then utaweka sure. Unaona imekuletea code. Kwa hiyo ni setting ambazo nimezinanili. Kwa hiyo uta click hapa code, then uta download. Itachukua muda kidogo, utaona download imekuwa successful. Kwa hiyo baada ya hapo wewe rudi nyuma tu. Sawa. Wewe toka nenda kafungue game lako. Sawa. Ukienda kufungua tu game lako, sawa, let's say ndo game letu ndo hili. Ukibonyeza start button itakuonyesha hapo hizi settings zitakuwepo. Kwa hiyo zitavotokea sasa, hebu try fungue kama game tofauti au anyway, kwa sababu nilikuwa nisha set hapa. Kwa hiyo ikishatokea hizo settings, ukibonyeza start utaziona hizi settings zitatokea kwenye screen yako, ila sababu itakuwa ni mara ya kwanza, kama wewe ni mara ya kwanza kutumia application, itakuletea options za got it. Kwa hiyo utaziclick zile got it, got it ku accept. Ukimaliza settings ishatokea kwenye screen, hakikisha una save, alafu utakuja code au jina lolote utalotaka kusave code, then uta sure, uta finish. Kwa hiyo baada ya hapo wewe unaanza tu kucheza, hamna haja ya kuset tena pad. Thank you guys.